Na Yanga. Kwanza niambie ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Mimi kuona kwangu, kwa mtazamo wangu, mchezo uzuri, tukafanya makosa tukafungwa. Tukafanya makosa tukafungwa.
Oh,
Chirwa, ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwenu? Kwa sababu mchezo wa kwanza mliweza kuwawini Yanga, lakini mchezo huu tumeona mmeingia kwa discipline kubwa sana.
Mimi naona mchezo 50-50, mchezo wenze mchezo kwa mchezo wa kamiana, wenze mchezo uko wazi tu, mchezo wenze mchezo uzuri. Wenze na sisi tunacheza na Yanga vile vile wanacheza.
Tumeona golikipa wenu kuna makosa ambayo aliyofanya mpaka ikapelekea kufungwa goli kama lile. Hii tunaweza tukaweka vipi? Tunaweza tukamlaumu sana golikipa au ni matokeo tu ambayo mmeyapokea?
Hamna hivi magokipa huko wakubwa ula wanafanya vile vile akafanya, so ila ni mistake, ni mistake. Mpira ule ule.
Obrey, kulikuwa kuna ugumu gani kuipangua safu ya ulinzi wa Young Africans kiasi ambacho kwenye ubora wako watu waliamini kuna jambo unaweza ukalifanya kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Hamna, mimi naona Yanga kwa upande wangu naona Yanga jina ya Yanga ni kubwa. Wachezaji ni kama sisi tu, badi klabu ni kubwa kuzidi mchezaji. Mimi nikacheza na Shua, nikacheza naye. Muda nikacheza naye. Klabu haiku kubwa, mchezaji sio mkubwa kwenye klabu. So ninaona ni mashabiki wa Yanga wanaipa timu yao support.
Ilikuwa bato aina gani Chirwa?
Chirwa.
Ilikuwa bato aina gani umekutana na Epasile, umekutana na Mudathir Yahya, Swaboi?
Mimi nakutana na mtu nikacheza naye, mimi ni faraja kwangu sana kabisa. Nakutana na mtu nikacheza naye, mimi ni faraja kwangu.
Kwa ulivyoitazama Yanga hii kwa kipindi ambacho ulichokuwa, wapi wamekuwa bora zaidi?
Kipindi
Kipindi hicho wewe unachezea Young Africans,
unajua sasa hivi vitu vinabadilika. Unaweza kusema timu yetu ya na Ngoma Tambwe yenze bora zaidi.
ile ilikuwa bora zaidi.
Yenze bora zaidi ile, yenze bora zaidi ile.
Chirwa, unamwambia nini mdogo wako Ken Musonda? Anakutazama sasa hivi. Kacheza dakika chache leo katika mchezo wa leo.
Mimi naona Ken Musonda, mimi naomba wana Yanga wasiwe na dakaraka naye, wanatakiwa wampe muda, ni mchezaji mzuri, ni mzuri sana. Atawasaidia sana, bado ni mdogo wangu. So atawasaidia sana. Pale pale naona kama kapatia Yanga Africa pale.
Shukrani sana.
Asante.